Hey my loves, welcome back again to Daily Trends with Cyntah. Guys, I'm back again cause nimeona sitapumzika. Kuna vitu zingine unaweza angalia hivi and you feel like hapana, hii si kitu ya kunyamazia. Ya Wakenyans bana. Ni nini usumbua Wakenya saa zingine? Wakenya nyinyi ni watu wazuri, but at the same time mnabadilikanga tu haraka mbio sana kama kinyonga. So, you remember, sijui ni wiki ngapi kuna ma few weeks, mawiki zimepita pale after watu walienda kutembelea kijana anaitwa Kaluma Boy. Remember, after Kaluma Boy kuna this lady kutoka huku Embu, huku Embu niko anaitwa Mama Gift, walikuwa sasa jana, that is 26th on Sunday, walikuwa huku jana. Video naishoot na Monday, yeah. And pia vile walifanya kwa Kaluma Boy ndio walifanya kwa Mama Gift. So unajua kitu ilifanya Kaluma Boy ya trend, of course ni zile content zake alikuwa anafanya na babake mwenye aliugua. Okay, alipigwa na alishikwa na stroke and then ikamwacha side moja ameparalyze. Then imagine that's why mnaambiangwa that when okay, God's time is the best. Na time ya God ikifika, of course yeye hatabisha hodi, atakuja tu. So zile videos za Kaluma zika trend and that's how alikuja kujulikana. And Wakenya wakajiandaa, TikTokers manze, may God bless you. Wakajiandaa wakawakilisha kule, mliona vile kulienda Kaluma, babake akapata usaidizi akaenda OC. Hizo nini processes zote mliona, akaenda JCM, kuna vitu ambazo aliahidiwa and vitu zikahappen vile zili happen. To cut this story ikuwe short, wacha niende kwa the main point yenye imenileta hapa. So juzi kuna this trend ambayo ilikuwa inaendelea, ma challenge ambayo ilikuwa inaendelea ya Raila Junior. Because of his condition, watu walianza kuifanyia mzaha, wakaanza kutwist mdomo kama yake. And after hiyo challenge imetrend, so after hiyo challenge watu wengi by the way walikasirishwa sana na hiyo challenge. I'm one of those people wenye walikasirika, it's not right or good kujoke na maumbile ya mtu bila hata kujua sababu ni kitu gani ilifanya kuwe vile alikuwa. Au watu tu walikimbililia tu kwa challenge, and that's why nawaambianga sometimes before you uanze kufanya kitu jiulize hii kitu ni mzuri ama ni mbaya, nikifanya watu watachukulia aje? Kama unaona watu hawata feel vizuri, wachana nayo. So mi sikufurahia by the way, and if you are one of those people wenye walifanyiwa challenge, shame on you, shame on you. And after hiyo challenge, sasa tuende kwa point yangu ilikuwa nataka sasa imefanya ni shoot hii video. Kaluma Boy hapa ndo anaingililia. Kaluma Boy alikuja like any other Kenyan, any other TikToker, akakuja na akapinga ile kitu na akasema mwenye amefanyia challenge si mzuri, na in fact hakuongea vibaya. The girl was cool as always, amekuwa tu mcool hata kutoka kitambo. Hata mnaonanga kwa video zake yeye ni mtu mcool, mtu ametulia na maneno mingi, and alirespond, okay, alirespond ya wale watu walikuwa wanafanya hizo vitu in a very polite way. But watu wengine ni kama sijui walikuwa na feel aje. Like kuna hii comment moja niliona mahali and this person was like, sasa wewe umeanza kiburi, sasa wewe kula pesa polepole. Mwingine alikuwa anasema umeanza kutu correct sasa. And what does that mean? Hiyo inamaanisha hivi, like juu Wakenya mnisaidia Kaluma, ama juu wewe ulitoa 10 yako, 20 yako, 30 yako, 50, thao, thao mbili. Kijana ana voice, kijana ana say, afai kujieleza, afai kujiexpress, like haizi ongea kitu yenye anasikia imemuudhi. Yani ana right of kujiexpress juu ati alichangiwa. Wakenya, to delete that mentality kwa akili zetu, ati ni umesaidia mtu afai kuwa anaongea like ana raise voice yake kuliko yako. That is nonsense.
Hiyo ni upuzi bana. Tuache kukalia watu ni juu tuliwasaidia. So mtu akiambia Kaluma that sasa umeanza kuto correct, kumaanisha that Kaluma hafai kuongea juu alisaidiwa. Kijana mpole kama ule ni mnamutisha. Ye kwanza hata kuomba usaidizi. Si ni Wakenya waliungana wakuja kumsaidia. Hakuna mtu aligongea mlango ama akakuja kwa live akasema, "You know what guys, nataka mkuje mfanye hivi na hivi na hivi." Ni ma TikTokers na Wakenya wengine waliungana wakafanya ile nini ikatimia. But wewe uko hapa ni juu ulitoa 50. Hata uenda, by the way, wacheni niwaambie guys kitu moja. Hao watu wenye mnaonanga all the time wanashinda sijui, it's like wanafurahishwa na pesa walitoa. Hao ndo wenye hata wengi wametoa kitu. Wanajifichanga kwa watu wenye wametoa, watolee, wape watu wengine, wa instill pain kwa watu wengine. Because what these people are doing, they are instilling pain kwa huyu jamaa. Wanaona ako na pesa. Mmesahau that hiyo pesa ilitolewa, ilikuwa imetolewa babake aweze kupata matibabu. Na matibabu si shilingi ati 50,000 ama 20,000. Remember hapo kuna therapies, kuna dawa, kuna chakula. So hiyo pesa ilikuwa ya Kaluma, ilikuwa ya baba yake. He? Guys, jamani. Wakenya tubadilike, Wakenya tuache kuwa na hiyo mentality. Ati juu mtu amechangiwa sasa unaanza kuona juu anaringa ni alipewa. Hadi niliona mwingine anamwambia that anaringa na amesahau that ni kuchangiwa alichangiwa. Guys bana. Unaonako ka kitu kenye kwa roho yako ako. Ako ka kitu tu. Ako. Ile siku utaka delete. That's when blessings zitaingia kwa life yako. Huwezi taka God akubless na bado unapush watu wengine sijui wapi, unawatusi, unataka wa feel uchungu, unataka wa feel worthy, like hawana maana. Tuachaneni na huyu kijana, huyu kijana mdogo, hatufai kuwa tunampea pressure. And I hope at least kuna mtu mwenye atapata na huyu kijana na aweze kumadvise, cause yes, amekaa kwa mtandao, sijui amekaa kwa mtandao for how long, but mtandao kama una mtu wa kukuencourage, kukuambia kunaendanga hivi na hivi na hivi, ukifanya hivi unafanya hivi. Unaweza choka haraka sana. Unaweza patwa na depression, stress juu ya tu ya maneno kwa mtandao. Na unajua kuna mtu hapa yeye amejaza stress za familia yake, za familia ya kwao, mandugu zake, sijui neighbor. Alafu juu ako na uchungu, hataki kufeel hiyo pain peke yake, hataki kufeel the burden peke yake. Akiona mtu mwingine pale anajaribu kuinuka, anajaribu like kufurahia, anafeel hapana, lazima tuumie na wewe. Sasa guys bana, sasa Kaluma hafai kuongea bana. Juu mlimchangia asitoe sauti, asione kitu inaenda vibaya correct. Let's man up, let's grow up, let's mature up bana. Tuache kijana mdogo, mtoto wa 17 years bana. Eh? Mtoto wa 17 years. That is my youngest sister. Unaitishana na nini na yeye? Bado akili haijakoma. So let's stop this. Na to change. Let's change for the better. So guys, let me know what you think. Mniambia kama pia nyinyi mliona hizo vitu. Kwa siwezi kuwa ni mimi peke yangu niliona. Watu wengi waliona na watu wengi walikasirishwa na hizo vitu. Usikuje kukomentia mtu ati ni ulimchangia ama alichangiwa na huenda hata wewe kutoa hata 10 bob. Wachana na Kaluma Boy. Kama uko na stress za kwenu, pambana na stress za kwenu. Wacha kuletea watoto wa wenyewe stress. Yeye ako na stress za baba yake. Mnatakanga kila wakati ashindange akilia juu babake ni mgonjwa. Afai kufurahia. Nitawauliza swali pia yeye aliwaulizanga kwa video ingine niliona pale. Anapaswa kukaa akilia ndio mjue Anyways guys, that is it. Let's meet on our next video. Drop your honest opinions pale kwa comment section. Bye, tupatane. Road to 1K subscribers. Bye.